Nikamwambia poa, namba ni ya nje. Michango imefika shilingi ngapi? Nikamwambia kuna kama milioni 10 hivi na laki saba saba hivi. Akaniambia natia 10 hapo sasa hivi hapa. Nikajua hawa si ndio janja janja huyu. Nimekata simu dakika 2 kanitumia muamala. Alafu akaniambia ficha hapo jina langu hapo. Nimefanya kwa ajili ya Yanga. Imagine mtu katoa milioni 10. Katoa milioni 10 na hataki kuonekana. Watu wanavyoipenda Yanga yani. Milioni hataki kuonekana. Alafu kuna Fumao katoa 300,000, kila muda anisumbua. Ni posti, Posti.
Ni posti.
10 milioni, 10 milioni katia. Katia 10 milioni alafu kaambia nifiche jina langu. Sasa ndugu zanguni, hayo ndiyo mahaba ya wanayanga kwa timu yao. Ndio maana nikamwambia mtu, wewe mmoja unaona Yanga wanakosea, alafu kuna watu milioni 30 wanaona Yanga yao imepatia na wamechanga kiasi cha mtu kutoa milioni 10. Milioni 10 wewe ukipewa saizi Jadu, wewe ukipewa milioni 10 saizi hii biashara unaenda kununua kamera yako milioni 4.5, unanunua maiki zako kwa Zuberi, unafungua Jadu TV na wewe unaanza kuajiri watu. Ndio ukubwa wa 10 milioni ambayo mwana Yanga ameitoa tu kwa ajili ya kuchangia timu yake. Kwa hiyo sisi viongozi tunaendelea kusimamia pale pale kwenye kujivunia aina ya wanachama na mashabiki ambao tuko nao. Kama mtu anaumia na mchango wa Yanga, achangishe na yeye. Kama mtu mchango wa Yanga unamuumiza, changisha na wewe. Ita ukoo wako, changisha 100,000 uone ilivyokuwa ngumu. Yaani shirikisha ukoo wako. Kama ni Shentembo itaneni wote. Mna shida ya laki, naombeni uone kama utapata.
Kati za kulinda pointi 3 hizo.
Lakini Yanga wanajua, unajua hili jambo lilotokea, wana Yanga wanajua, si wanaona. Yaani wana Yanga wanajua okay, tumekosea, lakini tumekosea katika harakati zipi?
Hapo kuna jambo lilitokea Arusha kule mkasema
La Arusha mimi silijui. Nimeona mitandaoni kama nyie mlivyoona, nimeona wachezaji wako hospitali kama nyie mlivyoona, nimeona ripoti ya dokta wa Azam. Binafsi sikuielewa, sijui nyinyi wenzangu mlielewa, ndio wanaongea vitu vya kitaalamu vingi, lakini issue ya msingi hajasema. Umeelewa? Mara sijui watoto wa nini na nini, maana nikaona kawaida. Sema 442 ulipigwa ukupigwa, ndio watu wanataka. Dokta kazunguka ingia hapa, katoka huku kaenda huku, mara sijui akalala, wengine wakamka, mara sijui kaje kaje na nini. Angekuwa dokta wa Yanga pale angenyoosha kama rula. Dokta Azam kaenda hapa, kaibuka huku, mara sijui akalala, Mara tumbo likaba, mara tukaona mmoja tukaona kawaida, mara tena wanne wakaongezeka, mara asilimia 90.
Tumbo yanauma.
Dokta, sema shida nini? Maelezo bale, sema saidia mpira, mmepigwa nini? Wewe si dokta? Maana mpaka unasema mchezaji ilibidi kupimwa figo sio. Sema shida ilikuwa nini? Unaposema tumepima, si vipimo vya kawaida havionyeshi. Sasa kama vipimo havionyeshi kaumwa nini? Kalogwa.
Wanajali afya ya wachezaji.
Mimi ndio moment kama hizi. Nataka niwaambie ukweli, moment kama hizi ndio zinatofautisha viongozi wa Yanga na viongozi wa timu nyingine. Sisi Yanga inapokuja masuala ya timu yetu kama rula hivi tunakunyoshea. Hashimu Ibwe na Zaka wako tu pale. Wachezaji karibia 9 wanasemekana wanaumwa, wanaharisha tu na kutapika. Sijui kambini kulikuwaje siku hiyo. Lakini wasemaji wamekaa kimya tu. Hakuna strong information inayotoka. Wewe Yanga hapa aumwe Pacome mmoja tu. Twende kwenye mechi Pacome arudi hapa anaharisha. We. Twende kwenye mechi hapa Okelo arudi eti tumbo alielewelewi. Mmoja, sembuse 9, mmoja aguswe Okelo. Sana mwema.